Miongoni mwa content creator tumekutana hapa na Six Stone. Ni moja ya watu ambao wameumizwa sana na matokeo ya Stars. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Umetulia?
Nimetulia kabisa.
Bwana, Stars leo wamepoteza lakini lawama nyingi zikipelekwa kwa refa. Unadhani nafasi walizopoteza zile, lawama ziende kwa nani kwa Taifa Stars?
Siwezi kuilaumu timu yangu ya taifa. Kwanza nawapongeza wachezaji wangu namna ambavyo wamepambana uwanjani, lakini natuma hizi lawama kwa refa. Watu wote hapa wametazama, Watanzania wote wametazama, Afrika nzima imetazama kwamba refa leo hakuwa fair. Kila faulo ikitokea anatoa kadi ya njano anawapa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Ina maana ya kwamba matokeo ya leo yalikuwa yamepangwa na marefa. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu wa timu ya taifa, lakini refa wa leo hakuwa fair. Alikuwa anawabeba hawa Morocco. Kwa nini sisi Watanzania wanatuonea hivi? Sisi tumewakosea nini? Au Morocco ni nani katika hili soka la Afrika? Ni nani? Ye ni nani? Sisi Watanzania tuna wachezaji wazuri, timu kubwa, lakini kwa nini wanatuonea kama hivi? Kwa nini wanatuonea?
Wachezaji walionekana kujiamini sana, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi, Alphonse Mabula kiwango chake kimezidi kuimarika. Pengine tuzungumze kwamba ni na ubora wa kocha anachangia.
Alphonse Mabula ni mchezaji mzuri na wachezaji wote ambao amewaanzisha Master Gamondi ni wachezaji wazuri. Mimi nilikuwa sina wasiwasi na kikosi ambacho kimeanza leo. Selemani Mwalimu amepambana, Samatta amepambana, Msuva amepambana. Yaani wachezaji wote ambao wameanza leo ni wachezaji ambao wameonyesha viwango vyao 100%. Lakini shida ambayo imesababisha sisi Taifa Stars leo tumefungwa ni refa, sio mwingine, ni refa. Hata wewe mtangazaji umeona ni refa ambaye amesababisha sisi leo tumefungwa. Tumepata penalti hajatupa. Jamani, mpira wa Afrika utafika wapi? Leo Taifa Stars tungekuwa tumewafunga hao Morocco, lakini refa ametunyong'onyesha, ndio maana tumefungwa leo.
Pengine tuzungumze refa, pengine pressure ya mchezo wa kuiweza na ndio maana imepelekea hivi.
Usiseme pressure, yule pale na akili zake timamu, yule kapewa hela refa bwana. Unaona kabisa Taifa Stars akifanya madhambi refa anaenda na paniki kama ni timu yake vile, wakati yeye anatakiwa asimamie sheria 17 za mpira. Kwa nini anaenda kuwapa kadi wachezaji wa timu ya taifa? Kuna mchezaji wa timu ya Morocco amepata kadi ya njano moja. Wachezaji wa timu ya taifa wamepata wangapi? Wengi, wamepata wengi. Kwa hiyo hii inaenda kwamba mimi nasema hivi, refa wa leo hakuwa fair, ametuonea sisi wa Tanzania, ametuonea kwa 100%. Na kama Mwenyezi Mungu ameiangalia mechi ya leo, atoe dhambi moja kwa moja iende kwa refa.
Kaka, Stars mimi leo siwadai, Stars siwadai chochote, ila refari na deni langu mpaka akifa kwenye kaburi.
Ndio.
Refari una deni.
Sisi tuzungumze kisoka zaidi.
Ndio.
Baadhi ya watu walikebei Stars kwamba haitaweza kushindana na Morocco, lakini imeonyesha ushindani mkubwa sana. Pengine ndo hizi ni salamu za 2027 kwenye mashindano haya.
Mimi nikwambie kitu kimoja, wachezaji wa timu ya taifa wametoa uoga, wameondoa ile hofu ya kumwogopa mtu eti Morocco. Morocco ni nani? Who is Morocco? Kwa hiyo sisi wachezaji wa timu ya taifa, wachezaji wa timu ya taifa wote, mimi nawapa pongezi sana sana sana, na kuelekea mwaka 2027 na 100% tutafanya vizuri.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Na kikosi kizuri kaka, timu yangu ya taifa inanipa nguvu, inanipa mdomo wa kuongea. Leo nimefungwa lakini unaniona nimetabasamu kwa sababu nimeona mpira waliocheza wachezaji wa timu ya taifa wamecheza mpira mzuri, lakini refa ndo chanzo hadi tumefungwa.
Kaka atakuwa hajaelewa ndugu yetu mwandishi wa habari. Ndio maana tukakwambia Stars hatuwadai, ila anatudai sisi 2027 kuwekeza nguvu kubwa kwa ajili ya kuwasapoti kwa matunda mazuri ambayo wameonyesha hapa Stars. Wanatudai sisi 2027 kwa ajili ya kuendelea kuwapa sapoti na kupiga zile kelele nyingi kwa ajili ya kuhamikiza tuweze kupata ushindi. Leo Tanzania, kiufupi dunia imeona jinsi gani tumevyoteseka na mwamuzi wa leo. Ndio maana nakwambia mimi Stars siwadai, ila mwamuzi mpaka ahera, mpaka nazikwa mimi sitomsamehe.
Haumsamehe Mohamed?
Mpaka nakufa, mpaka nazikwa mimi sijamsamehe. Mwamuzi ndo alotuhukumu, ndo alotuua mchezo huu. Angalia kadi tumepewa ngapi? Tumepewa nyingi. Angalia wao wamecheza foul ngapi?
Kaka, kama kuna uwezekano refa wa leo apewe kesi ya uhaini, anyongwe. Kwa nini asiwe fair? Yeye ni refa, kwa nini awabebe hawa Morocco? Kwa nini awabebe hawa Morocco? Refa wa leo apewe kesi ya uhaini.
Urefa huyu.
Yani inauma sana Taifa Stars timu yangu inafungwa. Mimi ni Mtanzania, taifa limezalilika kwa uzembe wa mtu mmoja. Kwa uzembe tunapewa penalti.
Kaka.
Jamani kweli inauma jamani, inauma Taifa Stars kufungwa inauma.
Kaka. Umeona
Inauma.
Apewe kesi ya uhaini.
6 toni?
Apewe kesi ya uhaini.
Umeona 6 toni? Hii nguvu imeanzishwa Tanzania Pressers. Tumekuja kusupport timu. Huyu anatoka wapi? Mbali huko. Mimi natoka Kivule ndani huko frame 10 mpaka nakuja Temeke Mwembe Yanga kwa ajili ya support ya timu yangu.
Alafu refa anawaangusha.
Alafu refari Ananifanyia ujinga kama wale ufanya. Si ndio maana nakwambia sisi hatumsamehi mpaka kufa, na hii kama kesi ya uhaini, zaidi ya kesi ya uhaini.
Tumalize na backline ya Gamondi, umeionaje?
Gamondi ni kocha mzuri na wachezaji nao anzia siku yote ni wazuri. Ila mimi inauma sana kuona timu yangu ya taifa inafungwa kaka. Inaumiza, yani inaumiza, yani maumivu ambayo yanazidi hata kwenye mapenzi. Unajua nini kaka? Mimi nikwambie kitu kimoja. Watanzania wote wanaipenda timu yao ya taifa, lakini vitu ambavyo hivi vinatokea katika mpira wetu ndio vinasababisha Watanzania wasipende timu ya taifa. Lakini timu yetu ya taifa inapambana, ina force, ina sijui niongeeje ndugu yangu ili nielewe. Lakini wote wameangalia hapa, Watanzania wote wameangalia. Refa hakuwa sahihi, lakini wachezaji wote wamepambana uwanjani. Kina Simon Msuva wameonyesha uwezo wao. Tumepata nafasi zile mbili za clear chance, golden chance, lakini haikuwa upande wetu. Lakini kitu ambacho yani mimi kaka, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana kaka.
Nisije nikatukana.